Karibu katika habari za michezo na burudani. Kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amekiri kuwa anatamani kuwa na ujuzi wa aliyekuwa kocha wake wa zamani Arsene Wenger. Arteta alishinda mataji mawili ya FA chini ya kocha huyo. Amesema kuwa anatamani kupata fursa ya kuwa naye karibu ili aweze kujifunza mbinu mbalimbali za kufundisha kandanda. Hivi karibuni kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson ameonekana kuwa karibu na kocha mpya wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag, na hapo awali alikuwa na ukaribu na Ole Gunnar Solskjaer aliyekuwa kocha wa Manchester United, kitu ambacho kocha wa Arsenal Mikel Arteta anatamani iwe hivyo. Kaka yake na mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na Juventus Paul Pogba, ambaye kaka yake anafahamika kwa jina la Mathias, amefunguliwa mashtaka kwa tuhuma za utapeli kwa mdogo wake Pogba. Hivi karibuni kaka yake Mathias alipanga njama na wenzake wanne kumteka Pogba ili awape kiasi kikubwa cha fedha, huku akisema kuwa Pogba haisaidii familia yake na alipanga kumloga mchezaji mwenzake wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe. Mathias ambaye kwa sasa ni mchezaji huru kutoka timu ya daraja la 4, wakili wake amekiri kuwa ameshikiliwa kwenye kituo cha polisi nchini Ufaransa na kusema kuwa mteja wake anakusudia kupinga uamuzi huo. Kwingineko, klabu ya Manchester United inafuatilia saini ya mchezaji wa Barcelona aliyetolewa kwa mkopo wa Atletico Madrid Antoine Griezmann ili kunasa saini yake Januari. Griezmann anapitia kipindi kigumu Atletico kwa kucheza kama mchezaji wa akiba kutokana na mkataba walioingia Barcelona na Atletico Madrid. Mkataba huo ukiwa una kipengele ya kwamba Griezmann akicheza zaidi ya dakika 45, Atletico Madrid wanatakiwa kumnunua moja kwa moja kwa ada ya pauni milioni 40, kitu ambacho Atletico Madrid hawakikubali. Hivyo wanamuingiza Antoine Griezmann dakika ya 63 akitokea kipindi cha pili. Hivyo klabu ya Manchester United inafanya jitihada kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye anafanya vizuri klabuni hapo licha ya kuingia kipindi cha pili.